Ndugu wananchi, mimi kwa niaba ya jopo la mawakili wenzangu pamoja na petitioner, kwanza cha msingi tunashukuru kama tulivyo wote mlivyoona jambo hili ambalo lilikuwa ni jambo lenye changamoto kama wengi tunavyoita kwamba mkataba huu ni mkataba wenye mauzauza ambao kila mmoja anajaribu kuzungumza kwa namna yake. Wateja wetu walitu approach na tukakubaliana kwamba tuna sababu ya kuja kuna hoja za kuja mahakamani ambayo ni moja ya hatua ya uwajibikaji na ni hatua ya kikatiba, ili tuwape fursa majaji wetu ambao kisheria na kikatiba hawapandi kwenye majukwaa yetu ya kisiasa, wala hawako bungeni, wala hawako vijiweni kutoa maelezo, kwamba tuje hapa pande zote, kila mtu aweke mawasilisho yake ili wao waweze kutupa mwongozo au maamuzi ya mahakama kwamba ni nini msimamo wa kisheria au mtizamo wa mahakama kuhusiana na nyaraka hiyo ambayo mara ya kwanza huko mitaani tulikuwa tunaambiwa ni makubaliano, lakini katika mawasilisho yaliyowasilishwa hata na wenzetu wote mmesikia wamesema ni mkataba. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunapokuja mahakamani ni hekalu la haki, ni sehemu tunapotarajia kwamba tubishane kwa hoja, tubishane kwa vifungu, na ni utaratibu wa kistaarabu tuliojiwekea kama watu timamu ambao ni civilized. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wakiwabeza wateja wetu na wakitubeza, kwa sisi kuja mahakamani ni kwa sababu ni watu primitive ambao wako karne zilizopita. Kwa hiyo sisi watu ambao ni watu tunaojua maana ya ustaarabu na mantiki ya ustaarabu, tunajua nini maana ya jambo kama hili. Masuala kama haya hatuji mahakamani kushinda, tunakuja mahakamani kuvindicate katiba. Tunataka katiba iheshimiwe. Kwa hiyo tafsiri zinapotoka zinatusaidia kutoa tashwishi. Kwa hiyo unapokuja kwenye masuala kama haya, ndio maana hatuombi gharama, kwa sababu siji kupata pesa, na kuja kuwajibika kama raia wa Tanzania kutekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Na jambo la pili ni kwamba tunapofanya kazi hizi sio uhasi. Kwa hiyo hata ndugu wenzetu wa polisi waache kutunyang'anya vyombo vyetu vya kufanyia kazi, hasa RCO wa Mbeya ambaye amejipa jukumu tu la kufrustrate na kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana wahalifu. Sisi sio wahalifu, ni raia wema, tumesoma, ni taaluma. Kama mtu anaweza akakupikia hotelini, mimi kazi yangu ni kukupikia vitabu vya sheria na kuleta hoja mahakamani na kuzichakata. Na kama tulivyowaambia, mchakato huu ni wa kisheria. Wenzetu nao wanaoendelea majukwani ni mchakato halali kabisa wa kisheria, yaani msione kama ni wauni. Ndio maana nasema tusitukanane, tuchambue, tubishane kwa hoja, lakini mwisho wa siku tusimame kama Watanzania. Tunapozungumza swala hili hatuzungumzii kuhusu vyama wala dini, ni swala la Tanzania ijayo, ni swala la Tanganyika ijayo, kwa sababu rasilimali hizi zilikuwepo, akina Nyerere walizikuta, akina Karume walizikuta, hawakuziuza. Sio kwamba tulikuwa hatuna ugumu. Wenzangu tulioishi miaka ya 79 na kusoma mpaka 84, mnaielewa ile Tanzania ambayo hata sabuni ilikuwa shida. Hatukuwahi kufikiria kuuza au kutoa mapande yetu ya ardhi ovyo. Hii ni ardhi, ni dhamana, ni rasilimali tuliopewa na Mungu kwa maslahi yetu, ya watoto wetu, wajukuu, vitukuu na watu watakaokuja miaka 2000 ijayo. Wasije wakaikuta wana Tanzania au Tanganyika landlocked, wakati Mungu alitupa milango ya kuifikia dunia kwenye kila mahali. Niwashukuru wananchi wa Mbeya, mmeonyesha moyo mkuu toka siku ya kwanza, mumefika muda wote, tukikaa wote hapa asubuhi mpaka jioni. Ni jambo kubwa linaloonyesha uzalendo. Kwa hiyo tusiache kufika kwenye milango ya mahakama. Mahakama ndiyo sehemu pekee unaweza ukamleta rais, unaweza ukamleta waziri mkuu, unaweza ukamleta IGP na mkuu wa majeshi na ukamhoji akajibu maswali yako. Kwa hiyo mahakama ni hekalu la haki. Kufika kwenu hapa kumeonyesha kwamba jambo hili sio la wateja wetu hawa petition, ni jambo la Watanzania.
Amina. Amina.
Tunashukuru kwa wote waliokuwa wakituombea.
Kuna watu wametuombea, wametupigia simu za kututia moyo. Tunawaambia kwamba maombi yenu, sala zenu, dua zenu kwa kweli zimekuwa chachu na zimechangia kutufikisha hapa.
Amen.
Sisi kama mawakili tumefanya kile ambacho kwa uwezo wetu, akili zetu na ufahamu wetu tunaamini kwamba it's the best submission we can be, tunachoweza kukifanya kwa shauri lilokuwa mbele ya mahakama. Na tukimaliza hii kazi sisi tunaiachia mahakama, ambayo mahakama nayo inakuwa na utaratibu wake wa kuamua. Na mtu ambaye hajaridhika na kinachoamriwa, utaratibu wake ni kukata rufaa. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu wanaoposti kusema wameamriwa kulipa, nimeona kuna online, nilisema watu tuwe tunauliza, imeripoti eti kuna watu wameamriwa kulipa gharama. Huo uamuzi wameutoa wapi? Mahakama bado haijafanya nini? Haijatoa uamuzi. Tunachotoa sisi ni majibizano ya hoja. Unajua, unapofika mbele ya majaji kila mtu anakuwa na hoja zake na maombi yake. Ukiyawakilisha ndipo majaji watakaa, wataamua, na wakiamua ndio inatolewa uamuzi. Ule uamuzi ndio unasema jambo fulani limeamriwa. Kwa hiyo hata mnapofanya kazi za vyama msichanganye sana siasa kwenye mambo ya kitaaluma. Hata mimi ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, ni nini, lakini nikisimama kama mwanasheria, simama kama mwanasheria. Lakini nikishatoka mahakamani, kama ambavyo leo nimemaliza, nitakunja joo langu na bibu, kesho nitaliamsha jukwani. Ninapoamsha jukwani, mimi ni Mtanzania, ni haki yangu ya kikatiba na kisheria ambayo sikatazwi, kwa sababu tumeona wenzetu wanaendelea majukwani. Waambie tunakuja na zile ngumi za knockout. Tunakuja na knockout blow jukwani, kwa sababu hatutaki tena Watanzania wachezewe, hatutaki tena ulaghai. Tunataka huyo DP World aliyejificha kwenye migongo ya Watanzania aonekane, na wahakikishia DP World hayuko Dubai, yuko huku huku Tanzania. Na namna ya kumkumuta huyo sasa ni namna ya kisiasa, yaani lile joo litakung'utwa kisiasa ili huyo chawa alikojificha huko kwenye koti hilo linaloitwa DP World Dubai arudi. Maka, nani amemuona DP World akizunguka jukwani kujitetea? Mmemuona? Mnamuona nani? Mnaona nini? Sasa ukiona hivyo pigia nini? Sasa hilo sio la kisheria, hilo ndo tunawaambia watu wajiandae huko, tunapasha, tunaanza na knockout blow. Ngoma hailali, zege limekorogwa, zege halilali, na aliyekikoroga kikombe atakinywea kwa kadiri wa ukubwa wake. Asanteni sana na niwashukuru nyote, hususan wale mliowezesha wateja wetu kufika, na hususan waandishi wa habari, mumefanya kazi kubwa. Tunajua mnapata mashinikizo, msiandike tunachosema, msifanye, lakini mumechukua duty yenu kama wazalendo na kusema hapana, tuandike. Hata hawa wanaonekana wana damu za viroboto, habari zao zisikike. Kwa kweli mtaandikwa katika historia ya taifa hili kwamba katika vita fulani, vyombo fulani, na niseme ukweli, tumeona vyombo vyote mkitenda haki, vyombo vingi, wanaopotosha ni wachache wote. Tumeona Azam, tumeona ITV, tumeona Jambo, nimeona Global, hata huyu aliyepotesha ni mtu mmoja, tena simuonage hata akifanya hizi coverage, ni online moja, lakini majority mmefanya kazi yenu na mmeuhabarisha umma.